Kwa leo tulikuwa hapa nikimwakilisha katibu mkuu wa wizara yetu ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Caroline Nombo, kwenye hii shughuli ya Huawei ambayo wana mashindano ya vijana kwenye masuala ya TEHAMA, na kama tulivyosikia kwamba vijana wetu wa Tanzania, timu moja kutoka UDOM walishika nafasi ya pili kidunia kwenye mashindano yale, lakini timu kutoka DIT walishika nafasi ya kwanza duniani kwenye haya masuala ya kujua kuwa na elimu au maarifa ya masuala haya ya kidigitali. Sasa mashindano haya kwetu kama nchi na wizara ni muhimu sana. Kwanza kama tulivyosikia ni kwamba inajenga nini hiyo? Inajenga maarifa kwa hawa vijana. Sasa hii inaendana moja kwa moja na maboresho ya mtaala wetu, tunasema nini? Masuala ya amali, skills. Kwa sababu hapa wanashindanishwa masuala ya ujuzi, ujuzi kwenye mifumo, ujuzi kwenye TEHAMA, lakini pia tumesikia wanafundisha masuala ya akili unde na vitu kama hivyo. Tukumbuke pia kwenye bajeti yetu ya mwaka huu tunaona sasa hivi tuna kipengele kinasema Samia Scholarship Extended kwenye masuala ya artificial intelligence, machine learning and data sciences. Kwa hiyo ukiangalia wanachokifanya Huawei ni tunasema ni complement zile jitihada za serikali kujenga nguvu kazi ya vijana wa Tanzania ambao wamebobea kwenye masuala ya kidigitali, kwa sababu sasa hivi dunia ilipo tunakwenda kwenye uchumi wa kidigitali. Tuna miongozo ipo mingi ambayo serikali imetoa kuhusiana na masuala ya kidigitali. Kwa tukiwa na vijana hawa, kama serikali inafanya kwa sehemu yake, wadau kama vile Huawei wanafanya kwa sehemu yao, then tunakuwa na hiyo nguvu kazi inayohitajika kwenye kuhakikisha kwamba uchumi wetu unaendana na kasi ya kidigitali iliyopo sasa hivi. Kwa hiyo tunawapongeza sana Huawei, tunapongeza vijana wetu ambao wametoa kimasomaso, lakini pia kama tulivyoangalia hapa kwamba kuna vijana wengine pia wanaandaliwa kwa ajili ya kujiandaa kwenye mashindano yajayo. Kushinda hii ni testimony kwa maana ya kwamba mitaala yetu ni mizuri, lakini cha pili, serikali sasa hivi inajenga miundombinu. Kazi ya serikali kubwa ya kwanza ni kuweka mazingira wezeshi, ambayo ni mazingira wezeshi kwa maana ya kwamba imejenga miundombinu kwamba hawa vijana waweze kupata hizi fursa. Sasa kuna makampuni kama Huawei na wengine ambao wanaweza kuja kwenye uchumi wetu huu kufanya kazi na sisi. Kwa hiyo tuna mazingira mazuri kwa maana gani? Kwa leo Huawei ametoa ajira kwa vijana wetu, vijana 17, wengine ajira za kudumu, wengine ajira za muda mfupi kwa ajili ya kujifunza. Ni right track kwa maana njia sahihi. Kwa sababu gani? Kwamba kesho kutwa hawa vijana wetu baadhi watapata fursa pia kwenda kufanya kazi kwa mfano China kule kule kwenye kampuni ya Huawei. Sasa wanakuwa ni mainjinia wabobezi kwenye haya masuala ya kidijitali. Kwa hiyo ni njia sahihi, na hii pia inatupa kazi serikali kuendelea kujenga hizo miundombinu, kufundisha vijana wengine kusudi tuwe na vijana kutosha kwa ajili ya soko la ndani na soko la nje.
Mashindano haya yapo katika level mbalimbali, preliminary, regional, I mean national, regional na global. Kwa wanafunzi wetu walishinda katika global katika track mbili. Kuna track ya cloud ambao walikuwa second winners na katika track ya networking ambao walikuwa kwenye grand winners. Kwa hiyo mashindano haya kwetu sisi kama vyuo vikuu tunaona kwamba wanafunzi wetu wako vizuri kwenye swala zima la ICT kwa sababu groups zilikuwa zaidi ya almost 179, lakini wao wakaweza kushinda kwenye group huku wa kwanza na wa pili. Kwa hiyo inaonyesha kwamba wanafunzi wetu kwenye vyuo vyetu kwenye swala zima la ICT wako vizuri, kwa sababu kwa kuweza kushindana na mataifa 48 haikuwa kitu kidogo. Kwa hiyo wanafunzi wetu wako vizuri, wanaielewa ICT na wanaipractice ICT vizuri, kwa sababu haya mashindano si tu mtihani wa kuandika, ila ni more of practical. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ni jinsi gani upande mzima wa practical kwenye masuala zima ya ICT wanafunzi wetu kutoka kwenye vyuo walivyoshiriki, vyuo mbalimbali vilivyoshiriki kwamba wako vizuri.
Naitwa Siegfried Michael, ni mwanafunzi kutoka UDOM College ya Informatics SIVE, na nasoma Computer Networks and Information Security Engineering. Nimemaliza mwaka huu mwezi wa 7. So nimeshiriki kwenye mashindano haya ya Huawei ICT Competition kwa 2024 to 2025 katika network track.
Ambayo network, tukiongelea network tunaongelea data communication, wireless communication, vitu kama hivyo, security, kuensure kwamba network zipo secure, vitu tunavyofanya kwenye maorganization yetu, maofisi yetu, data zetu zinakuwa safe. Kwa upande wa network, kwa kuwa mimi sikuwa kwenye cloud wala sikuwa kwenye computing, nilikuwa kwenye network. Nilikuwa na wanafunzi wenzangu wawili, mmoja ni wa DIT, yule binti mliomuona pale, alafu mwingine ni wa UDSM. Kwa tulijiandaa katika part hizo zile tatu nilizokutajia, tukaenda regional, tukafanikiwa kuvuka katika timu zile nne zilikuwa zinahitajika katika network track. Kati ya timu 24, haikuwa rahisi, zilikuwa timu 24.
Hebu tuambie
Vitu ambavyo tumeviona kutoka kwa kitu ambacho tumejifunza kutoka kwa wale watu kule.
umejifunza nini kule kwa wenzako?
Moja, wanafanya kazi kwa bidii. Hicho ni cha kwanza. Mbili, wakikitaka kitu wana focus na kitu wanakifanya hicho hicho kitu. Naweza nikatolea mfano, labda kuna network, si ndio hivyo? Afu kuna C cloud, si kuna computing. Kwa unakuta mtu anafanya network tu, na hiyo inamsaidia mtu kuwa kuspecialize kwenye kile kitu na kakijua deep. Ukitoa mbali na sisi tuna labda tunavyofanya. Ni mfumo mzuri, lakini tukifikia na sisi hatua hiyo kwamba bana, kwa mfano nikiwa nasoma labda nikienda chuo labda nitasoma network tu. Kwa mimi tukitafuta mtu wa network, iwe rahisi kumtrace mtu kama bana yule fulani anaweza akafanya, kuliko yani tukigusagusa vitu vingi inakuwa inatuchanganya. Kwa unakuwa vitu unakuwa upo, kuna neno moja tunasema unavijua shallow, yani haupo deep, unajua shallow tu. So hicho ndio kitu ambacho kenyewe nilijifunza kwao.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.